Unadhani kadi za mikopo ni pesa ya bure? Ngoja kwanza. Inaweza kuwa njia ya kujenga utajiri au mtego wa madeni wa maisha yote. Leo utakuonyesha ukweli ambao wengi hawakuambii kabla ya kutumia kadi ya mkopo. Kadi ya mkopo si kitu kibaya, tatizo ni jinsi tunavyozitumia. Hii video ni mwongozo wa kuelewa misingi ya kadi za mikopo kabla hujaitumia hata mara moja. Kadi ya mkopo ni nini? Kadi ya mkopo ni mkopo mfupi mfupi unaokupatia benki. Unapolipa kwa kadi, si pesa yako, ni pesa ya benki, na utailipa tena mwishoni mwa mwezi. Faida za kadi ya mkopo. Kadi ya mkopo ikitumika vizuri, inaweza kukuletea faida. Inakujenga historia ya kifedha, credit score. Inakupa pointi, zawadi au cashback. Ni msaada wakati wa dharura. Lakini kumbuka, faida hizi zinakuja tu ukilipa kwa wakati. Hatari za kadi ya mkopo. Kadi za mikopo pia zina sumu. Riba kubwa ikiwa hulipi kwa wakati. Gharama za siri, hidden fees. Urahisi wa kutumia kupita bajeti. Hapo ndipo watu wengi hukwama kwenye madeni. Njia bora za kutumia ili kuepuka mtego. 1. Lipa bili yako yote kabla ya tarehe ya mwisho. 2. Tumia kadi kwa matumizi ya lazima tu, sio anasa. Third, usitumie zaidi ya 30% ya limit yako. 4. Kagua statement kila mwezi kuhakikisha hakuna makosa. Kadi ya mkopo inaweza kuwa ngazi ya kujenga maisha bora au shimo la kukuzamisha kwenye madeni. Uamuzi ni wako. Unatumiaje kadi yako? Asante kwa kutazama. Subscribe sasa kwenye Mshauri wa Pesa kwa mbinu bora za kifedha kila wiki.